Bwana Yesu asifiwe. Katika Jumapili ya leo tunakuwa na neno la siku, na neno la siku ya leo tutalipata kutoka kwenye kitabu kizima kile cha Ayubu. Na katika kitabu cha Ayubu kuna mambo ya msingi ambayo tunajifunza kupitia maisha ya Ayubu. Kwanza, jambo la msingi ambalo leo hasa ndo nilitaka nilizungumzie ni imani ya Ayubu, lakini na uvumilivu wake Ayubu. Watu wengi tunataka kuona mambo mazuri au tunataka kupata baraka, tunataka kupata mafanikio, lakini kimsingi tunakuwa ni watu ambao hatuna uvumilivu wa kuweza kuzipata hizo baraka. Sasa kupitia katika kitabu cha Ayubu tunajifunza vile vile kwamba baraka wakati mwingine zinaambatana na magumu, zinaambatana na mazito, na mtu usipokuwa mvumilivu huwezi kuzipata baraka hizo. Watu wengi wanapokuwa wanapitia majaribu, kwa mfano, wanakata tamaa mapema na mwisho wa siku wanakosa hizo baraka. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza kupitia Ayubu ni kwamba pamoja na ushawishi ambao Ayubu alikutana nao, kwanza kwa mke wake mwenyewe ambaye alimshawishi kwamba amkufuru Mungu ili yale magumu yaliyokuwa yanampata yasimpate, ili yale magumu aliyokuwa anapitia yamkini afe, apumzike. Lakini Ayubu akamwambia mke wake kwamba amenena kama mmoja wa hao wapumbavu. Alikataa kusikiliza ushauri wa mke wake. Pamoja na kwamba alikuwa anapitia magumu, lakini Ayubu alikataa kusikiliza ushauri wa mke wake. Unaweza ukaona kwamba huyu alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu ambaye anajali imani yake kwa Mungu hata kama anapitia magumu yote aliyokuwa anapitia. Jambo lingine pia ambalo tunajifunza kupitia Ayubu, Ayubu alielewa vizuri kwamba kila kitu ambacho anacho amekipokea kutoka kwa Mungu. Hata pale watoto wake wote 10 walipokufa, mali zake zilipoondoka, yeye mwenyewe aliposhambuliwa na magonjwa mazito, kwa sababu magonjwa yale ya Ayubu kwa nyakati hizi tungeweza kusema labda ni magonjwa haya mazito ya zinaa kama vile ukimwi, kwa sababu ilikuwa na sifa zote za ukimwi lile gonjwa lilompata Ayubu. Sasa mtu yuko katika hali hiyo nzito, lakini bado anaendelea kumrudishia Mungu utukufu na kumwambia kwamba vyote alivyovipokea vimetoka kwa Mungu na Mungu yeye ana uwezo wa kuvitoa. Ndio tunapata neno maarufu sana ambalo tunalitumia hata tukiwa kwenye misiba kwamba Bwana alitoa na Bwana alitwaa. Maneno haya yalitamkwa na Ayubu kwamba vyote alivyovipata vimetoka kwa Mungu na Mungu ana haki ya kuvichukua. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tunaweza kuwa na mali zetu tukazipoteza, tukaanza kutoa maneno ya kukufuru, tukaanza kulaumu, lakini Ayubu anatufundisha kwamba vyote tulivyo navyo sisi vimetoka kwa Mungu na Mungu yeye ndio anaweza kuvichukua tena akitaka. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza kutoka kwenye kitabu cha Ayubu ni namna ambavyo alikataa ushawishi mbaya wa marafiki zake. Marafiki zake wakati mwingine walikuwa wanamshutumu, wanamwambia kwamba amepatwa na hayo mabaya kwa sababu ya uovu wake. Amepatwa hayo mabaya kwa sababu ya hiki na kile. Ayubu alikataa ushawishi wao, akasema Bwana, mimi sijapatwa na mabaya kwa sababu ya dhambi nilizozitenda. Akawa anazozana nao. Marafiki zake wale, pamoja na kwamba walikuwa wanazozana naye na kumshutumu, lakini Ayubu aliendelea kuwa na imani yake thabiti na akaendelea kuwathibitishia kwamba mimi sikumtenda Mungu dhambi yoyote, kwamba hayo yote yakanipata. Kwa hiyo tunajifunza mambo hayo ya msingi sana kutoka kwa Ayubu. Na hilo ndilo neno letu la Jumapili ya leo, na Mungu awabariki sana. Muendelee kutufuatilia.